So where are we going? Are we going to see your mom? Wait, you're not opening the door for me? Ah, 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 ah. Babe, Kimanzi, nini unafanya hapa?
Nini? Nini? Wewe unafanya nini? Mimi ndo nakaa mbele.
Honestly, what's this?
Mdosi mwambie mimi ndo nakaa mbele.
No, who's fighting? Why are you being aggressive?
Oh, juu unataka kukaa mbele.
Why are you sitting here? Does she have any reason?
Je.
Kimanzi, Kimanzi, I'm the one.
Reason mimi ndo nakushughulikianga mdosi. Mimi ndo nakupikianga.
Kimanzi, I'm the one who's in your bedroom all the time. Where is he going?
In one way bed.
Excuse me, I'm not fighting you.
Wewe mimi ndo namuoshanga nguo zake za siri, wachana na mimi.
I'm not fighting. Now, what's wrong? So you talk about... Kwani tuna fight?
Oh, ni sawa.
This is my car. This is my man.
Ingia, haina shida. Wacha tuone kule mtaenda. Fungua hii boot. Wewe fungua hii boot.
What's wrong with that clip? She's so crazy. Babe, we go, we go, we go, we go.
Nimesema fungua. Mnafikiria mimi ni mjinga, si ndio?
Oh my God, what is she doing?
Mnafikiria mimi ni mjinga.
This woman is crazy.
Oh, haya haya.
What's wrong with you? What are you doing? Baby, why are you mad?
Wacha, wacha, wacha.
She's a mad woman.
We, wachana mimi.
Let's just go. Why are you being crazy?
Wachana na mimi.
Oh my God, I'm going to drive this car.
Huyu mwanamke lazima ataniheshimu.
Let's leave her here. We just go.
Mimi kama sitakaa mbele hakuna mahali mnaenda.
Please. No one. Who are you?
Unaambia nani ndakwasiaka?
Who are you? Babe, she's about to hit me.
Angalia huyu.
You're going to let her hit me.
Kama sikai mbele hakuna mahali.
Your woman. I'm your woman.
Ati I am always in his bedroom.
She's crazy. Look at her. That's who you're going to. You're choosing her over me.
Mdosi, kama sikai mbele, kama sikai mbele, hakuna mahali mtoka inaenda.
You're choosing her over me. We're leaving this crazy woman. I'm not taking her to my event. Babe, no, we need to go. Honestly, what's this?
Haya.
Awinja.
Tokeni muende basi.
Yeah, she's so crazy. We brought her in our lives.
Ananga nduika. Wewe na wewe kwani unakulanga ugali ikienda wapi na vile unakulanga kama mchwa?
Simu yako inalia.
Nani sasa wananipikia? Hebu niangalie.
Ah, ni Vanis.
Fanis. Ah, hiyo mimi siwezi kushika. Na aka kama mama mimi sitawadanganya kamepotelea kwa pombe.
Ni mama ama ni msichana?
Msichana kani? Ni mama tu, ni vile yako na kamwili kadogo kama kapanya. Ukimwangalia unaweza kufikiria ni mtoto. Hata ni vile sina simu yangu ya WhatsApp hapa. Ningewaonyesha vile anakaa. Ah, ngoja, by the way. Wacha nipigie Henry. Ah, halo Henry. Uko pande gani? Nataka uingie hapo kwangu. Waambie mabuti ya kutolea simu yangu ya WhatsApp. Na kwa nimekanga yangu hapo Kwirungu hapo kwa Jamvi uniletee hapa. Niko hapa mtoni. Hii mtoni yetu yenye inanga muyaka. Ah, ananga. Ndura. Mimi ninawaambia. Ho, ho. Bila mimi hiyo chama inaporomoka. Wananitegemea hata sasa wanahangaika. Yaani hata siwezi kuja reserve siku mbili tatu nitulie kama wajanipigia simu. Na unajua hiyo chama yetu wanapenda tu kuifanyia kwangu. Ndio wanipeleke hasara ya chakula. Ah, Henry.
Yes.
Ah, kijana umekimbia. Kapapa mwenyewe. Nashukuru sana. Si mimi niliwaambia hii group yetu inakuanga na WhatsApp. Sasa ndio hiyo. Unaona huyo? Huyu sasa ndio fans.
Mrembo.
Mrembo gani? Mimi nawaambia huyu mwanamke kama sio pombe angekuwa mrembo sahi. Saa hii saa 2 foni za kwangu ameamka. Angofa inakuanga imempika ngeta. Hachiwezi kabisa. Unaona huyu anaitwa Satuni. Msungu gani? Huyu si ni msichana tu hapa Isili Karisa. Ako na madeni jungu mzima. Mimi namdai 20,000 yangu. Ai, na anashindanga akiambia watu, oh, watu wetu wako Minnesota, ila hali yeye amesota. Sasa huyu hapa anaitwa Agatha.
Amenona.
Agatha amekula, unaona hata mashafu.
Amekula kabisa.
Unaweza fikiria pato wako na chakula kwa mdomo. Agatha ni mwanamke amepotea. Unajua kwa nini? Anatumia akili ya mzee wake. Kila saa bwanake anaitwa Onesmus. Kila saa Onesmus, Onesmus. Agatha akilala Onesmus, akiamka Onesmus. Hata saa hii nikikutana na Agatha kwa njia nimuulize, Agatha, tunakula ukali na nini? Na Onesmus. Sasa unaona huyu Ai.
Ni mwalimu? Daktari.
Kwa nani?
Profesa.
Hiyo nani?
Ni lawyer.
Lawyer gani? Hata hajai kufika Chifanji. Unajua nyinyi mnanichekesha sana. Mkiona mtu amevaa miwani mnafikiria anafanya kazi ya maana. Huyu hana kazi. Kazi yake ni sitarehe. Mimi nakwambia huyu Mati anaamkanga asubuhi, ameanza sitarehe. Anakulanga mokoka, matawi kama mbuzi.
Nako msmati.
Simati gani? Wewe umewahi kuona mtu wa miwani anakula miadarati wapi? Huu ndo wa kwanza tunachionea. Na unaona hii mkoka anaikula usiku kucha, halalangi. Anaendanga ile kitu inaitwa aluta. Ama nyinyi ile aluta mnajua ni aluta kondinoa, aluta kondinoa, kondinoa, sio hiyo. Aluta sasa ni ile aulali, unalala ukikula mkoka, unaamkia unaendelea, unalala ukikula, aulalingi. Wewe uko macho kama hii ndege ya kuua watu. Kwa rusungu all. Na unajua hata sisi wale wamama wa chama vile tuko pale, woi tunaokopanga huyu Masi kwa sababu unajua hizi miwani hata juzi sijui kama mliona ule msungu alikuwa na rekodi watu.
Na miwani. Huyu labda anakuanga anaturekodi kwa hiyo chama.
Haki.
Ndo aende ausie ule ango wa chai. Ndo tupikwe mapare. Ai, kidogo kidogo tumeongelelea serikali kwa chama yetu, alafu tukue abduction because involves me. Umevaa miwani na unakula mkoka. Ah, get life bwana. Get life. Sasa wachana na huyu. Ni nani nimepakisha? Au huyu ni mimi. Ya mimi hapa kwa hiki kundi yote. Mimi ndio msafi. Yaani hii chama nikitoka tu hivi inaporomoka. Pungulio. Hata waisipia nyinyi mfikirie tu hii chama yenu inahitaji maendeleo.
Kweli.
Mimi naweza kuwaletea maendeleo. Si mnaona mpaka niko na simu ya WhatsApp. Ya, tutafungua, tutakuwa na group yetu, tunaekanga mastatus huko kwa mtandao. Watu wanatusikilia wivu. NOS yote 9 10 tujote machi. Mimi hii chama yenu ya huku Reserve naweza kuwapeleka mbali sana.
Haki.
Aya, msijali. I know peoples who know peoples. Aya, kwa gani baadaye. Edmond.
Mimi siwezi kubali mtu kama huyu kwa hii chama na hii mshene yake.
Hapana, hatuangalii mdomo, tunaangalia maendeleo.
Tunaona kuna simu ya WhatsApp, anaweza kutupeleka mbali. Atatuletea maendeleo. Atatupeleka hata ng'ambo. Kubali.
Akubali tu.
Tuchukue kwa WhatsApp, tupeleke Nairobi.
Karibuni sana. Najua mtu aniuliza Western kulikuwa aje. Hata waisuku kunanyesha almost every day. Na ni kama niwaletea baraka. So unaona Nairobi kunanyesha saa hii.
Nini Awinja unanga akili wewe? Wewe kila kitu yetu hapa ya chama ili stop kwa sababu hauko.
Awinja, ulijua vizuri sana tulikuwa tumepanga Valentine's tunaenda mahali kama mademu.
Nilikuwa na imagine.
Valentine sio emergency.
Na nani ataniambilia hawa Waluya Valentine si holiday?
Emergency ilikuwa gani? Tuambie.
Mnaona vile nyinyi hapa Nairobi mnanitegemea. You can't do without me. Hamna mbele wala nyuma bila mimi. Ndio vile pale Western pia kuko. So kuna kashida kalikuwa kametokea, nilikuwa nimeenda kusuluhisha.
Na chifu akiwa wapi?
Chief yeye atatui kila kitu. In fact, mnajua huko kwetu nyumbani watu walikuwa wamekongamana wanataka kufanya maandamano. Kwa nini? Wanataka kutoa huyo chief yuko, wanasema mimi ndio niwekwe.
Chief Awinja, ulienda ukasolve nini huko?
Huko kwetu kumeanza kukua na wizi mbaya, whereby mwizi akikuja kuiba kwako, akimaliza kuiba anakunya.
Like kupupu.
Kupoti imagine huyu mwizi aliingia kwa nyumba ya mtu, baada ya kumaliza kuiba na akakula, alienda haja kwa sufuria. So for example, mwizi ameenda kwa boma ya Agatha akaiba ng'ombe, akimaliza kuiba ng'ombe anaenda haja kubwa hata kwa meza. Sasa ilifika mahali watu wakasema hii tumekataa, it's either dead or dead.
Hey!
Si aibe tu, mbona anapupu?
Akiiba tu bila kwenda haja kubwa atashikwa. Sasa ni kama hiyo kinyesi ndio kinga yake.
Huu mwizi ni mwanamke ama ni mwanaume?
Kulingana na hiyo size ya kinyesi, huyu alikuwa mwanamke.
Utajuaje ni mwanamke ama ni mwanaume?
Wanawake Waluya.
Ai, bati ni wizi ya ujinga. Kwani kwa siku ataiba mara ngapi? Haizi pupu more than once.
Wewe tu ndio huwezi kupupu more than once. Ule anapupu. In fact, anaweza kuipa boma 10 na kila boma anaipa kinyesi. Kila boma anaipa haja kubwa, left, right, center.
Ai, kwani amekula nini?
Anakunya.
Hii hata si mambo na kukula. In fact, Agatha, sijui kama unakumbuka ile story ya ilikuwa pale Chavakali. Kuna huyu mjamaa alikuwa mrogi. Yeye alikuwa anaenda kwa boma ya mtu, ananyamba kwa mlango kuanzia usiku mpaka asubuhi. Nani sitoki mpaka asubuhi.
Naikumbuka.
Kasi ni bu brr, bu, yani pss, kila tanakali ya ushusi. Hey! Yusuf na Abubakar zote anatoa.
Ai, na okay, na wewe ulikuwa umeenda kusolve nini sasa?
So, hii kitu unajua inataka ujuzi fulani, sio ya kila mtu. So ile wakati walini conduct wakaniambia ni kubaya kucha. So mimi nilifika pale kwa maboma, naangalia kinyesi, naona hii hali ya hii kinyesi inataka kitu tofauti. Sasa nikawaona hii inataka jivu. Unaona ile vile unapikanga na makaa, hiyo jivu inaenda chini. Hiyo ndo nikajua ni dawa. Sasa ile boma imeibiwa na ikaachwa kinyesi, hiyo ndo inafaa kuleta jivu, kwa sababu jivu ya jirani haiwezi kutibu kinyesi yenye sio yake. Unanipata? So wakaniletea jivu na masiped. So mimi nilikuwa naletewa jivu, simwaki tu, ndio maana nakwambia kitu sio ya kila mtu. Ninasema maneno kidogo na mwaga jivu.
Masema maneno kidogo, mwaga chifu, maneno kidogo, jifu kinyesi, maneno kidogo, jifu kinyesi. Kila boma mpaka nikamaliza nyumba zaidi ya 70. No, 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 100.
Okay, so ukimwagilia jivu nini inafanyika?
Ule mjamaa alikuwa anajikuna ile sehemu. Anajikuna, unajua ni kale kamkuno kamjikuno katamu. Usikiangi kuacha. Kasi ni kwaka kwa grrr, kwaka kwa kwaka.
Ai.
Ikakuwa hiyo area ni vidonda tu. Sasa huyu mtu hata hawezi kutembea. Inabidi atembee at his apart hivi mguu zikiwa upande upande.
Najua kwa hii chama mimi ndio mukula jaba, lakini hizi ndio stori za jaba.
Ah, masi wale wakulingi chapa. Si mimi ndo nakujua mudi wangu.
Hakuna. Hizo story ni uongo. Hizo ni beliefs tu zenyu. It's all in the mind.
Yaani toka kwa is all in the mind. Hizi vitu zinafanyika.
Masi mimi nakwambia mimi ndio maana najiambianga siwezi katiwa na Mluya. Ah, siwezi taka Waluya. Hizo mavitu zenyu vile nini? Ah, wacha zikae.
Na nani amekwambia Waluya wanakutaka? Kisha wageni wametoka safari wako njaa. Na ndugu yangu. Haya, mgeni karibu sana. Mlete hizo mataulo za makaratasi, patieni mgeni wewe, atajimwagia maji. Na wagoje. Songa songa, ukiweka toka, ukiweka toka. Ukiweka toka. Karibuni sana. Feel free. Eh? Fungua, wewe fungua. Hiyo jipu hainanga shida. Iko sawa. Karibu sana. Ay, weka weka weka. Karibu. Ajelea! Ui! Wacha, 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 wacha. Madam, unafanya nini? Oh, kwani hakukwambia?
Eh?
Pole pole. Unajua msichana akiletwa kwa boma mara ya kwanza, si ndio mzee wako? Kama amekuleta haufai kukula kuku kabisa.
Ni ukweli.
Na sio kwa ubaya, ni mila tu na desturi. Kwa sababu ukikula hii kuku sahi, utaanza kutangatanga kama kuku zingine. Kesho umeenda kwa boma ingine umerushiwa mahindi umekula. Kesho kutwa Absalom amekurushia mahindi umekula. Ziabanga amekurushia mahindi umekula. Unaona ni mila tu na desturi.
Haikubaliki.
Haikubaliki.
Lazima utakula mboga.
Ukule tu mboga, sisi tutakula ingine. Sawa sawa. Mila na desturi haziruhusu msichana kukula kuku mara ya kwanza.
Na tumekukaribisha na mrenda.
Na supu.
Supu hairuhusiwi.
Haifai ya kule.
Hiyo ni swali kani unauliza hata wewe
Haifai ya kule, atakupatia aibu.
Ni ukweli. Sasa siku ya kwanza unakula tu mboga, kuku hairuhusiwi. Juu hata unajua siku moja ukikuwa mjamzito, alafu tutashindwa kama ulikula kuku siku ya kwanza, labda ni ya Kehede ama Ziaba ama Absalom ama Kapapa. Unaona hiyo ni mbaya.
Na hatutajua huyo mtoto.
Hatutajua. Weka weka mrenda hiyo. Karibu sana.
Babe ni mila.
Yes, ni mila tu.
Mila.
Weka mama.
Hata hiyo inakuanga healthy.
Basi. Hata ni mzuri kuliko kuku.
Kwanza ni mzuri.
Sisi wacha tukule. Otherwise, umesema unaitwa nani? Sele. Sele, yani sele. Unajua watu wa mlima wanasema sele, yani mjinga ama selekani. Sele sitini.
Haifai kuchanganya? Oh, ataruka. Oh.
Atarukaruka.
Asichanganye hata kijiko ile imeserve kuku, asiserve nayo mboka. Mata mchukua na ukali huku hatukati, unafanya tu unachukua. Sawa. Usekati. Otherwise safari ya Nairobi. Nairobi kuko aje isianu? Unajua watu wanaenda wanapotelea huko Nairobi. Hawaleti wasichana kwa boma. Mpaka unashindwa shida iko wapi? Leta wasichana. Mimi wacha nakwambia huyu ndugu yangu namupa kongole mingi sana. Mlamwa, nitupie utu tumfupa, usimwage hii supu. Nitupie utu tumfupa.